Yale ambayo yanajiri, lakini kwanza tuangalie hili ambapo huenda mhubiri anayekumbwa na utata Paul Makenzie na washukiwa wenzake 28 wakaendelea kukaa zaidi kizuizini baada ya upande wa mashtaka kuwasilisha ombi kwa mahakama kuruhusu aendelee kuzuiliwa kwa siku 180 zaidi au miezi 6 kutoa muda wa uchunguzi kukamilika. Hata hivyo, wakili wa washukiwa Wycliffe Makasembo ametaka uamuzi kuhusu ombi hilo kuahirishwa kwa misingi ya afya yake. Makenzie na washukiwa wenzake wamekuwa kizuizini kwa siku 137 tangu mwezi Mei wakikabiliwa na mashtaka kuhusiana na maafa ya Shakahola ambapo zaidi ya mili 429 ya waumini wake imefukuliwa.
180 days is 6 months. I have served the application on my colleague Mr. Makasembo and on Mr. Kalimbo.
I'm slowly losing my sight. Even my coordination is not coherent. But all the same, I managed to come to court. Now, Your Honor, I've just been served an application by my other friend who marked me are busy sending messages to various judicial officers, my friends, relatives.
So they even sent a message to me and I knew it was not you.
Yes, asking for 8,000 shillings.
Wanaomba kwamba muzidi kuzuiliwa kwa siku 180 zaidi ili wakamilishe uchunguzi. Na pia kuna ofisi ya afisa wa kifungo cha nje wanasema hawajaweza kukamilisha ripoti zao. Wamehoji baadhi yenu na kuna familia zenu zimehojiwa, nafikiri familia 9 kama walivyoeleza. Kwa hiyo wanasema kwamba wanahitaji muda wa mwezi mzima ili kukamilisha ripoti zao, na wameeleza kwamba kuna baadhi yenu ambao hawataki kutoa taarifa, kwa hiyo inakuwa vigumu kukamilisha ripoti zao kutokana na hayo.